Madiwani 23 kati ya 26 wa halmashauri ya wilaya ya Songwe mkoani Songwe wamemkataa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Elias Nawela kwa madai kuwa hawana imani na utendaji kazi wake. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe Ibrahim Sambila amedai kuwa utendaji kazi wa mkurugenzi huyo hauridhishi na hauna msaada wowote kwa wakazi wa wilaya ya Songwe. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheyo kutoka Songwe.
Ni miezi 6 sasa tangu halmashauri mpya ya wilaya ya Songwe kuanzishwa nchini, na Elias Nawela ni mkurugenzi mtendaji wa kwanza wa halmashauri hii changa. Ibrahim Sambila ni mwenyekiti wa halmashauri.
Sisi tumesema huyu ni mkurugenzi ameteuliwa, hatugusi ukurugenzi wake. Tunaheshimu mamlaka iliyomteua, tunaheshimu uteuliwaji wake, tunaheshimu kazi yake. Lakini kwa halmashauri mpya kama hii ya Songwe inayohitaji mtu mahiri, mwenye uzoefu, mwenye kuwapanga vizuri watumishi hawa na wakuu wa idara kwa idara zao na kuwasimamia vizuri, kwa yeye hawezi. Sisi tumesema tunamkataa kufanya naye kazi. Mamlaka iliyomteua impangie sehemu nyingine, sisi hapa tuletewe mkurugenzi mwingine ili aweze kuja kupambana na hizi changamoto zinahitaji kwa kweli mtu mwenye umahiri kidogo.
Mjadili mtumishi inakuwa ni swala la siri.
Pamoja na mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kutoa tafsiri ya miongozo na kanuni za kumjadili mtumishi hadi theluthi ya madiwani iridhie mapendekezo ya kutokumtaka mkurugenzi, kitendo ambacho kimefanyika kwa kujiorodhesha majina na kuunga mkono hoja ya kumkataa Nawela.
Tumejiridhisha kwamba hatutaenda naye, hatuna chuki na wilaya. Kama wilaya inahitaji wataalamu kama hawa ndo waiongoze. Kwa nafasi yetu sisi kama madiwani tunapita tu kwa nafasi ya kwa kigezo cha kusoma na kuandika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa asilimia kubwa wanaoongoza asilimia ni wataalamu.
Tunaomba mamlaka iliyokuteua. Sisi hatuwezi kumlazimisha rais, lakini tunaomba tu mimi nitaenda kwa rais kumuomba. Mimi ni mbunge, ninao haki ya kuingia kwa rais Ikulu wakati wote kama mbunge, kwa sababu nimebeba wananchi zaidi ya laki kadhaa. Kwa hiyo nakwenda kwa rais kumuomba, kumpigia magoti atubadilishie mkurugenzi.
Kwa upande wake, Elias Nawela amepata nafasi ya kujibu hoja iliyopo mbele yake na kusema yeye amekuwa akifuata kanuni na taratibu za uendeshaji na usimamizi wa halmashauri.
Kweli tunamkataa huyu mkurugenzi wetu, hatuwezi kuendana naye kwa kasi ambayo tunaitaka tuendane naye. Kweli ni kijana, lakini matendo yake ni sawa sana na mtu ambaye labda ambaye hawezi kabisa kuifanya kazi.
Mkurugenzi huyu hatufai kabisa. Kwanza aliweka mtafaruko madiwani wasihusiane na watendaji wetu wa wilaya.
Sema kwamba hatufai, aondoke atupishe. Tunamwomba rais asikilize kilio hata cha sisi wanawake.
Kutoka hapa Mkwajuni wilayani Songwe, mimi ni Oseche wa TBC.